Amri usikisujudie kiumbe chochote katika dunia isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na mahala pekee ambapo tumeshindwa kuelewa ni kuhusu neno hili muumba, viumbe. Ukishasema kwamba Mungu ni muumba na sisi ni viumbe, muumba hafanani na viumbe hata siku moja. Hafanani na viumbe. Hana mwanzo, hana mwisho. Hana mwanzo, hana mwisho. Muumba. Lakini viumbe wanafanana. Wanafanana. Wana mwanzo na mwisho. Wana mwanzo na mwisho. Kwa mfano, neno la Mungu ni roho. Malaika ni roho. Na sisi wanadamu tumepuliziwa roho katika miili yetu. Kwa hiyo sasa hii roho haiwezi kuwa Mungu kwa sababu yani muumba imetoka wapi sasa? Vimeshakuwa vitu vitatu hapa. Neno ni roho, malaika ni roho, na sisi wanadamu ni roho. Sasa vitu vitatu, Mungu ni yupi? Na Mungu naye ni roho. Kwa hiyo tayari tunaona kwamba roho ni kiumbe wa Mungu aliyeumbwa na Mungu. Mungu ndiye aliiumba roho, Mungu Baba ndiye aliyeumba roho. Na siku zote kiumbe hakiwezi kufahamu muumba wake alitoka wapi. Yaani ni sawasawa na leo kompyuta pamoja na artificial intelligence iliyonayo haiwezi kuelewa mwanadamu alitoka wapi. Yaani kompyuta inafanya kazi zote zote ambazo mwanadamu anazozifanya, kasoro kureproduce tu. Yaani hamuna kompyuta na kompyuta nyingine zikaingiliana zikapata kompyuta ya tatu. Hii haijawahi kutokea. Lakini kazi za mikono za mwanadamu kompyuta inafanya zote. Kompyuta inalima, kompyuta ina, kwa sababu mtu ambaye amesoma kompyuta, artificial intelligence, kwa mfano unasema artificial intelligence, kompyuta ni input, ni storage. Katika storage hapa kuna processing ndani ya kompyuta, unatunza alafu una process, lakini kuna output. Hii ndio kompyuta. Hii ndio kompyuta. Na huu ndio mwanadamu, kwamba kompyuta unaingiza data, lakini ukiingiza data ndani ya kompyuta, kompyuta ina memory, ina store kumbukumbu, inatunza kumbukumbu. Zile kumbukumbu inazifanyia kazi, alafu inatoa jibu kulingana na namna ulivyoielekeza. Hii inaitwa artificial intelligence, yani akili ya kutengenezwa na mwanadamu. Lakini natural intelligence, nature, ile akili ya asili ya mwanadamu ni hivi kwamba mwanadamu ni yule anayesikia, anapokea, anasikia neno, anatunza kumbukumbu na analifanyia kazi. Kuna vitu vinavyofanyika humu ndani, anatoa majibu ya kile alichokisikia. Hii ni natural. Hii ndio kitu kinaitwa akili. Hiki ndicho kitu kinaitwa nini? Akili. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba kompyuta ni mfano wa mwanadamu wa utendaji 100%. Sasa Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu akasema nitamuumba mwanadamu kwa mfano wangu. Hivi unadhani huyo mwanadamu amekuwa Mungu? Yaani hiyo kumuumba Mungu kwa mfano wangu ndio amekuwa Mungu? Kompyuta mbona haijawa kama sisi? Yaani mfano wa Mungu na Yesu Kristo ni sawa na sisi wanadamu tunavyotengeneza kompyuta. Yaani kompyuta kwa vyovyote vile haiwezi kufanya kitu ambacho haijaelekezwa na mwanadamu. Haiwezi. Everything kompyuta inachofanya lazima iwe instructed na mwanadamu.
Ni sawasawa na mwanadamu duniani hawezi kufanya chochote bila kuelekezwa na Mungu. Alikuja hapa bila kutaka na ataondoka bila kupanga ye mwenyewe. Na hata anapokuwa anakuwa ajui leo nimekuwa. Hakuna mtu alishawahi kunotice mabadiliko ya mwili wake anatokea saa ngapi. Kwamba leo nimeongezeka siku mbili, leo nimeongezeka kimo katika kwenda juu. Hakuna. Wewe unashangaa tu unaenda kupima kilo zimepanda zimepungua. Urefu umepanda umepungua. Yuko anayekuendesha. Usiku ukilala unakuwa kama umekuwa kama dude liko hapa. You don't know what is going on around the world. Sasa Mungu kusema amemuumba mwanadamu kwa mfano wake, ndio huyu mwanadamu amekuwa Mungu. Yaani Mungu alichokisema hapa ni kwamba huyu mwanadamu anamuumba kwa mfano wake na atampa vipawa vyote vya kimungu, uwezo wote wa utendaji wa kimungu ataumpa yeye. Huyu mwanadamu amekuwa Mungu. Kompyuta basi ni binadamu. Nani? Kuna kompyuta moja, kuna robot moja linaitwa Sofia. Mume wake na Sofia ni nani? Ambao wameshazaa mtoto. Sofia lile robot lile maarufu sana, robot inaitwa Sofia. Lakini lina aliyelitengeneza ni mwanadamu. Kila linalofanya ni from the instruction manual lilivyokuwa weki, data zilivyoingizwa na yule mwanadamu ndivyo atakavyofanya. Sasa leo hii tunamlinganisha Yesu Kristo, tunamlinganisha Yesu na muumba. Yesu anaweza kuumba? Sababu muumba hawezi kufanana na viumbe hata siku moja. Sisi tumetengeneza kompyuta, haziwezi kufanana na sisi. Tunatengeneza magari, hayawezi kujua mwanadamu alitoka wapi. Vitu vyote mwanadamu anavyovitengeneza kwa mikono yake haviwezi kucomprehend mpaka vikajua mwanadamu alitoka wapi. Hakuna creation anaweza akamuelewa creator wake alitoka wapi. Lakini sisi viumbe hatuwezi kucomprehend kujua mwanzo wa Mungu ni wapi. Tunaweza tukajua yeye akatuambia tulianzia wapi, lakini sisi hatuwezi kujua yeye alitoka wapi. Ila yeye ametuambia mimi sina mwanzo, sina mwisho. Lakini baadaye anatuambia yeye ni mwanzo na ni mwisho. Ndio maana alimwambia Musa, waambie mimi niko ambaye niko, amenituma. Wakachanganyika, mimi niko ambaye niko. Unaweza ukafasiri hayo maneno, mimi niko ambaye niko, ilimchanganya. Ndio Mungu akamwambia basi waambie Yehova. Yaani Yehova maana yake mimi niko ambaye niko. Kwa hivyo wapendwa, tusichukue upagani wa incarnation tukauingiza katika ile uungu umoja, monotheism. Sisi wana wa Ibrahim wote duniani, toka Ibrahim, toka Yakobo, toka Isaka, toka Daudi, kipenzi wa Mungu aitwaye Daniel, wote wameabudu Mungu kwamba ni Mungu mmoja tu na afanani na chochote. Leo tu kuambiwa Mungu ni roho, Mungu ni neno, Yesu amekuwa Mungu. Roho Mtakatifu amekuwa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu, ila sio Mungu. Tutaendelea kusoma hapa.